Sauti ya Pwani, huu ni mwangaza wa habari, na tumeshamaliza kwenye upande wa mchapo na tuende kwenye exclusive interview kwa jioni hii ya leo, na tuko na BORAFYA humu ndani na kundi lake zima, na kuna ngoma inaitwa Kigala. Mimi ndo mara yangu ya kwanza kuisikia hii ngoma, sijui asili yake wapi, sijui inachezwaje, sijui inapigwaje. Naamini hata wewe msikilizaji, inawezekana ukawa ndo mara yako ya kwanza kuisikia, lakini kama mtu wa zamani pia inawezekana ukawa unaijua. Nasikia zamani hii ngoma pia ilikuwa inapigwa na ilikuwa ikichezwa hapa visiwani Unguja. Kwa hiyo kubwa zaidi, endelea kukaa na sisi hapa, na tupo na kundi zima hapa la BORAFYA humu ndani, utapata kujua na pia BORAFYA ni watu ambao wanapiga ngoma nyingi sana hapa Zanzibar, mpaka Beni pia unawapata kwa uzuri tu, lakini leo wamekuja na hii Kigala, utapata kuwasikia hapa. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Karibu sana ndani ya studio za
Hii ngoma ya zamani sana, na hii ngoma ilikuwa inapigwa kutokana na maradhi, kama vile mtu kapata pengine shetani.
Ndiyo. Mm. Mm.
Sasa ilikuwa inapigwa wakati huo, wakati wa maradhi inapigwa, lakini ilikuwa inapigwa katika mambo yetu ya sherehe sherehe, pengine kwa sababu kuna ngoma nyingi sana zilikuwa zinapigwa kwenye sherehe, zinapigwa kwenye tambiko, mila, silka na utamaduni.
Mm. Ndiyo. Okay.
Lakini hii ngoma kusema ukweli, mimi tokea kipindi hicho mpaka leo inafika labda miaka 50 kupotea kwake na kujisapia.
Mm.
Sasa kwa sababu ni sisi ni watu tuliokuwa wamoja wa kufuatia haya mambo ya tamaduni zetu, kwa maana tulivipata hivi vitu kupitia kwa wazee wetu wale waliokuwa wamebakia na waliotaka kutupa hivi vitu kuweza kutufahamisha na tukavijua.
Mm. Sawa sawa.
Na ngoma hii usipate shida sana, ilikuwa inachezwa Mkunazini hapa Raha Leo, nyuma ya bloki namba 2, kulikuwa panaitwa kwa BI Msumbiji.
Okay. Mm. Sawa sawa. Mm.
Huyo bibi yenyewe alikuwa anaitwa BI Msumbiji, na yeye ndo alikuwa anafanya shughuli hizi za dawa, kupunga watu. Shughuli zote zilikuwa za serikali, zilikuwa pahali popote, zilikuwa zinafanywa hapo Mwembe Shauri pale, ndo ilikuwa ndo maskani yake ya ngoma hii.
Mm. Okay. Na sababu kubwa ya ngoma hii kutokuwepo kwa kipindi kirefu ni nini labda?
Tatizo kubwa sana, unajua wazee wetu walikuwa naweka visu katika nyonga, lakini walikuwa si visu vya kuchinja watu.
Mm. Ndio.
Ilikuwa temu nyingine anaweza amepita pahali kuku pengine anapapatika, kisu unacho yeye pale pale anautengeza na mdudu anachinjwa.
Mm. Kamchinja, sawa sawa. Mm.
Lakini sasa kutokana na sasa hivi kuwa visu vingi sana tumevitoa ndani ya hala na tumevitupa, na kuna vingine vinachinja watu.
Mm.
Sasa watu hawakufahamu umuhimu wa visu manake nini, kwa maana kisu kinaekwa, kinaenziwa ili kitakuja kusaidia siku nyingine.
Okay.
Unaweza hata makaburini watu wanatafuta, wanasema jamani, lete kisu, lete kisu, lete kisu.
Mm.
Sasa mtu anaweza akatoa kisu, huwezi kuamini kama yeye katia kisu nyongani, lakini pale kimesaidia.
Ndio.
Sasa kutokana na hali ya tamaduni zetu dunia nzima, Uislamu na utamaduni, nchi zetu zina tamaduni zake.
Mm. Ndio. Sawa sawa.
Sasa kutokana kuwa tumeacha mambo yale ya tamaduni zetu, ndo vitu vingi sana vinavyotokea kuwa sasa vinatuzuru.
Mm. Sawa sawa.
Sasa hatuwezi kuwa, Mzee Karume alisema tukuza chako usahau cha mwenzako.
Ndio.
Lakini leo sie tumekuwa sisi tunatukuza cha watu, tunasahau chetu.
Mm.
Na ndo maana leo hata wewe ukisema sasa hivi kuna ngoma zamani labda je kusaidia je kufanya nini, watu wote hawakufahamu, kwa sababu hata wale wanaoshughulikia zile NGOs zinazoshughulikia pia washajisapia.
Mm.
Lakini ngoma zilifundisha mambo mingi sana, zilisaidia, zili silka zetu zilitukuza. Lakini watu wanashindwa kufahamu msanii sawa sawa na mwandishi wa habari.
Kweli kabisa.
Mi naweza nikatunga hapa nikaimba nyimbo nikatia vurugu Zanzibar nzima hii watu kutokuelewana.
Kweli kabisa.
Lakini we mwandishi wa habari unaweza ukatumia peni yako tu, pepa moja tu basi ikasumbua Zanzibar nzima.
Mm. Kweli kabisa.
Sasa watu hawafahamu hii, na ndio maana vinapowapa shida.
Mm. Okay.
Shida zinazopatikana kuwa leo mtu anasema mi sitaki ngoma, lakini kenda Maka kenda kahiji,
Mm.
Sawa sawa.
Lakini leo anawekwa yeye anakuwa ndio katibu mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni na Vijana.
Sawa sawa.
Sasa yeye akikaa pale akisema mimi sitaki ngoma, lakini ule mshahara unaochukua wapi?
Unatokana na hizi ngoma.
Na ngoma. Amwambie rais, mimi kutokana na hali kuwa sasa hivi nisharudi mufti, nimerudi ustazi, ampeleke sehemu nyingine ili huku tuendelee na taratibu zetu ndogo ndogo.
Sawa sawa.
Sio mchuzi sitemie nyama sili, lakini mchuzi na kunywa.
Kweli.
Sasa hapa ndo tunapoharibu.
Sawa sawa.
Na ndio maana unakuta mambo yote sasa hivi tunapata shida, tunapata tabu kwa sababu ya kuwa sisi tulilelewa na tamaduni zetu na watu walikuwa wanazijua tamaduni zetu. Leo unaweza ukafika pahali ukakuta wewe inachezwa ngoma, wewe mwenyewe ukatoka mbio kuikimbia ile ngoma.
Kweli.
Lakini zamani ulikuwa unakaa unaitizama ngoma. Watu walikuwa na heshima zao, walikuwa na adabu zao. Na ndio tamaduni zilizokuwa zinafundisha.
Sawa sawa.
Sasa leo usishangae kuwa unaweza ukakuta watu wamevumbua tu wanacheza michezo, lakini unaweza kumkuta mtu ana kikosi mpaka hapa, wewe mwenyewe unamkimbia.
Kweli kabisa.
Lakini zamani ukitoka tu pale unajitizama wewe mwenyewe, je, mie muungwana si muungwana? Ndio unafanya taratibu za ngoma. Sasa idea yetu sisi tunasema bado haya mambo tuyaendeleze.
Ndio.
Tukisha kuendeleza tuwafahamishe watoto wetu wajue nini taratibu zao. Hakuna dunia nzima nchi iliyokuwa haina tamaduni. Tamaduni lazima ziwepo tu.
Sawa sawa. Na labda ngoma hii ilikuwa ina makabila mahususi ambao walikuwa wanacheza ngoma hii, au ilikuwa makabila yote wanacheza ngoma hii?
Sikiliza bana, kweli visiwa vyovyote duniani basi haya mambo yote haya yameletwa na wale waliofika katika visiwa hivi.
Sawa sawa.
Sasa sisi watu wa Unguja na Wapemba hatujawa na ubaguzi wa kubaguana kwa kuwa ngoma hii acheze Mpemba tu, ngoma hii acheze Munguja, ngoma hii acheze Mshihiri, ngoma hii acheze Mngazija. Hatukuwa hivyo.
Okay.
Sote sisi tunafanya tambiko, zikuwa tambiko sote kwa pamoja, tukimaliza sote kwa pamoja.
Okay. Sawa sawa, ni jambo zuri zaidi. Itakuwa ni vizuri zaidi kuweza kuuliza swali lolote kuhusiana na hii ngoma ambayo leo hii hapa BORAFYA anakuja kuipiga humu ndani. Inawezekana ikawa ni mara yako ya kwanza kuweza kuisikia. Na kwa nini sasa tunairudisha hii ngoma kwa sasa hivi, na nia kubwa ni ipi ya kurudisha ngoma hii?
Tuna mifumo mingi sana ya kufanya.
Ndio.
Hajakatazwa mtu kwa kuwa pengine anachokiona kipende awe hakitaki, umlazimishe lazima afanye.
Sawa sawa.
Na yule anokipenda usimlazimishe lazima asikipende. Kila mtu mwenyewe apende anachokipenda.
Okay.
Lakini tamaduni zetu, kwa kuwa ni tamaduni zetu za Kiafrika, tamaduni zetu zipo, anaona kwa kuwa yeye anaweza kulifanya atalifanya, anaona mimi hili siwezi kulifanya, naelekea pengine, anaelekea pengine mwenyewe.
Okay.
Lakini sisi tuko tayari kwa kuwa tukiona tu kwa kuwa kitu kinachotushangaza, mzungu anakuja kufanya research, anajua kuliko wewe mwenyewe hujui. Sasa inakuwa kidogo haipendezi.
Haipendezi, sawa sawa. Okay, na tuseme tu ukweli, naleta wageni wengi hapa ni utalii wetu. Sio tu ule utalii wa fukwe peke yake, lakini hata mila, silka na tamaduni zetu, ikiwepo pia hizi ngoma zetu za asili ni moja ya vitu ambavyo vinavutia sana. Maana hata serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inapofanya function yoyote, shughuli yoyote, lazima basi kutakuwepo kuna ngoma ya asili ambayo inakuwa inapatikana na kuchezwa humu ndani. Tuisikie hiyo ngoma hapa ambavyo inapigwa na nini, alafu tutaendelea na maswali mengine.
Uachie wawezao, kama huwezi kubeba we.
Uachie wawezao.
Oh, kama huwezi kubeba.
Uachie wawezao.
Oh, kama huwezi kubeba.
Uachie wawezao.
Oh, huyo ndege huyo, huyo ndege huyo, huyo ndege huyo ndege, huyo ndege huyo, huyo si ndege urimbo, mafuta mkokoriko.
Huyo ndege huyo,
huyo ndege huyo, huyo ndege huyo, ndege huyo, ndege huyo, huyo si ndege urimbo, mafuta mkokoriko. Huyo si ndege urimbo, Oh, huyo si ndege urimbo, Oh, huyo si ndege urimbo,
mafuta mkokoriko. mafuta mkokoriko.
Vuta mkokoriko.
Oh, akidana nchalo, kidana nchaluo, akidana nchalo.
Akidana nchaluo, akidana nchaluo,
Oh, akidana nchalo.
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 akidana nchaluo.
Naam, msikilizaji, utakuwa ume tofauti gani na ngoma ya Bomu? Tofauti yake kubwa ni ipi?
Masaa mangapi yule kapita katembea kwa dakika ngapi?
Ndio.
Kwa maana yangu, kwa kuwa vitu vya sanaa ni vitu vya urisi.
Ndio.
Kwa maana hiyo inawezekana akapita mtu tu akapita njia akasema mimi nachukua staili ya Bomu, lakini akachukua rizimu ya Mwanahiana, anaweza akachukua rizimu ya Kidumbako, anaweza akachukua rizimu ya Beni.
Okay.
Na ndio maana nyimbo nyingi sana unaweza ukazikuta nyimbo za taarabu, baadhi ya nyimbo nyingi sana wamepita katika njia za tamaduni hizi ndogo ndogo hizi zetu sisi tunazofanya hizi.
Sawa sawa. Ndio.
Unaweza kukuta wala hujui kutwanga mpunga umeumwaga, ile ni biti ya Msewe. Unaweza kuikuta ile nyimbo ya Malindo alosema ile nini ile, waniona nazama kuniokoa huwezi, kuna biti pale imeingia tukulanga pale. Sasa unaweza kukuta hii ukaisema labda hii biti ya Bomu, lakini kumbe sio, haijapita kwenye njia hiyo, imepita njia nyingine kabisa, kwa sababu hii hata zumari haipigiwi ngoma hii.
Okay.
Sasa ni kila mtu mirindimo yake mwenyewe anaijua anopita nayo.
Sawa sawa.
Sisi tukishakupiga, tukishakufurahisha watu tena, unajua mtu ukishakumfurahisha, na ndio maana unaambiwa sadaka siku zote mpe mtoto mdogo.
Ndio. Sawa sawa.
Haulizi, haoji yeye kwa kuwa yule kuku aliiva au hakuiva. Lakini mtu mzima ukimpikia kuku akikosa chumvi kidogo tu, basi anaweza akasema ndo katufanya nini? Katualika lakini katulisha chakula, kuku wenyewe hajawiva. Sasa ukishakufurahisha watu, basi wewe utegemee matusi, maneno, yule yule hafai, hajui hivi. Sasa wewe kubali, kwa sababu wewe ni mtu wa sanaa tu.
Okay.
Usije ukasema kwa kuwa pana changamoto zinawezekana zikawa zikajadiliwa au zikaweza kufika pahali pazuri, kwa sababu sisi tunafanya shughuli hizi za sanaa, lakini shughuli za sanaa tunafanya, lakini tuna changamoto kubwa sana, kwa sababu hii ni angels, hii ni kazi yetu inatusaidia. Lakini sasa unaweza ukakuta ukienda kufanya kazi pahali ukamwambia 300,000, akakwambia 300,000 haifai, tupe kwa shilingi 50,000 tu. Lakini ukimwambia yeye afanye kazi hii, hawezi kufanya kazi hii.
Hawezi. Sawa sawa.
Sasa hizi ndo changamoto zetu tunazokutana nazo, na ndo maana unaweza ukakuta msanii akisimama hapo, alikopo kaskazini, kusini, wote watakuja. Mahodari sana kuita watu sie, lakini temu ya kuwaita wao watusaidie sisi, wao wengine wanakaa pembeni.
Kweli kabisa.
Hiyo ndo changamoto tunakutana nayo.
Na nini wito wenu kwa serikali kuhusiana na hizi ngoma ambazo zinapatikana hapa, lakini kuhusiana na hizo changamoto ambazo mnazozipitia?
Serikali ni idara, serikali ni chombo kimoja kinaweza kudhibiti mambo ya tamaduni.
Ndio.
Sasa changamoto zetu sisi tunachosema kwa serikali wao waweze kutusaidia sisi wasanii, kwa sababu kusema ukweli, tokea kipindi hicho mpaka leo, basi sisi tuna ngoma za labda zinaweza zikafika miaka 150 tunazo, lakini sasa hatujai kupata ngoma nyingine wala hatujai kupata tarumbeta nyingine. Tarumbeta sasa hivi ukipiga kama hujakamata ukuta hailii, tokea ina miaka 100 mpaka leo tarumbeta hiyo unapiga tu wewe tu, kama hujakamata ukuta tarumbeta hiyo hailii hata siku moja. Kwa maana hiyo tunaomba misaada serikalini, wakitusaidia sawa, tutakuwa nao pamoja.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Pale bwana kuna ngoma nyingi tu kama alivyosema.
Ndio.
Pale pana ngoma ya Kilua, pana ngoma ya Beni, pana ngoma ya Bomu, pana Tukulanga, pana Kibisa, Pana nini hiyo Mwanahiana.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Ni nyingi tu ngoma, zipo nyingi sana tu.
Sawa sawa. Na watu wakiwataka wanawapataje?
Sisi watu wakitutaka sisi tupo Michezani block namba 2.
Ndio.
Nyuma pako BORAFYA hapa.
Ndio.
Kiriofu ukisema nataka kwenda kwa BORAFYA, basi hata mtoto unaona alizaliwa leo kama anasikia jina basi atakuleta.
Sawa sawa. Labda kuna namba za simu ambazo zinapatikana?
Namba za simu zipo.
Ndio, itakuwa vizuri uzitaje.
Haya, tunayo kwanza ya Halotel.
Ndio.
0627
0627
18 18 59.
18 18 59.
Na nyingine tunayo pia Tigo.
Ndio.
0719
0719 79 36 41.
79 36 41.
Hizo ni namba ambazo unaweza ukawatafuta kwa ngoma zote ambazo wewe unazitaka hapo. Bakari kutokea Unguja Ukuu, kiukweli muziki wa asili umepotea kwa sababu dunia kuendelea, kwa hiyo asilimia kubwa hawawezi kijana wa leo aache muziki wa kizazi kipya asikilize ngoma za asili. Ila kama tutaachana na yote hayo, tuna kipaumbele kikubwa cha kuendeleza muziki wetu wa zamani. Ngoma za zamani zilikuwa nzuri na hata nyimbo zake pia zilikuwa ni nzuri sana. Yeye ameweza kusema hivyo. Mimi namuuliza hiyo ngoma inapigwa usiku au mchana? Baba Yakubu Ngalawa pale.
Tunalosema sisi ngoma yoyote inapigwa wakati wowote, lakini sasa hivi tunapoelekea dunia yetu haitaki kuna vitu vingine vifanywe, kwa sababu sasa hivi serikali imetoa tamko ya kuwa ngoma inaweza kupigwa kuanzia asubuhi mpaka saa 6 usiku. Ikifika 6 usiku halas, kwisha. Kwa maana mambo ya kukesha sasa hivi hakuna.
Sawa sawa. Okay, naamini kwamba atakuwa amepata majibu yake vizuri kabisa.
Unajua bana, kusema ukweli, sasa hivi sisi paka hapa tulikofika, tamaduni zetu na Uislamu wetu.
Ndio.
Kwanza tunakuja kwenye Uislamu, umetufundisha mambo mingi sana. Na ndio maana tumekuwa watu.
Ndio, sawa sawa.
Lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuweka matumboni kwa mama zetu mpaka tukatoka mpaka hapa tulikofika. Basi huu wote ni Uislamu uliotufanya tufanye hivi. Sababu mpaka kuenziwa na wazee wetu mpaka tukafika hapa, basi si jambo dogo kwa kutuengaenga Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Lakini tunakuja kwenye tamaduni zetu, tunaomba kuwa wazee wetu wa zamani waliishi kwenye tamaduni hizi zetu hizi. Lakini hizi ziliwafundisha vitu vizuri sana.
Sawa sawa.
Huwezi kukuta mzee wa zamani kuwa yeye anaenda kumbaka mtoto wa miaka 2, miaka 3. Ilikuwa yapo, lakini unaweza ukalisikia miaka 10 likafanywa mara moja.
Sawa sawa.
Lakini sasa hivi unayasikia kwenye mawio, ukikaa husikii kitu chochote, unasikia watu wamebaka, watu wanafanya mambo ya maajabu ajabu, mambo mazito mazito, kwa sababu watu wameacha tamaduni.
Sawa sawa.
Hatusemi kwa kuwa lazima mtu ajue tamaduni za ngoma tu, apite kwenye kitabu cha Mungu pia.
Sawa sawa.
Azitizame tamaduni zetu zinatufundisha nini tufanye.
Sawa sawa.
Hii ndo hali iliyobakia sasa. Tumekuwa tunasema tunavitaka vya sasa hivi, lakini vimekuwa sasa hivi vinatusokota, vinatuumiza.
Sawa.
Ukimsikia mzee leo, kijana leo kenda kakibaka kitoto kidogo, imekuwa sasa mshughuliko mkubwa sana. Kwa maana tunaomba watu hata kama si ngoma basi warudi kwenye tamaduni za Uislamu, wajue nini wanafanya. Watu wasikurupae sikurupae tu akawa wanafanya mambo ya maajabu ajabu, mambo mazito mazito, kuacha tamaduni zetu. Ilikuwa zamani unamkuta mzee si baba yako, hajakuzaa, jirani yako, lakini alikuwa unampokea mzigo unapelekwa mpaka nyumbani.
Sawa sawa.
Lakini leo imekuwa mimi napigwa na mzee wa nyumba ya 5, napigwa mzee wangu hasemi lolote. Lakini leo ukimpiga mtoto, mzee anakuja juu anasema wewe unamlisha wewe, wewe unamvisha, wewe huna baskeli, wewe huna chochote.
Kweli kabisa.
Sasa kutoa zile power tu, zile power za kuziangalia tu zile tamaduni za wenzetu nini wanafanya, basi hizi ndo zimetuvunjia kila kitu. Watu sasa hivi wanashtakiana. Ukimkuta mtu temu nyingine unasema mimi mtoto huyu simuombii chochote kwa sababu baba yake atanihukumu, anaweza kanipandisha mahakamani.
Kweli. Kweli kabisa.
Tunaomba Wazanzibari wenzetu turudini Nyuma, kwa sababu na sisi utu uzima maisha yote hautizami utoto, utoto utakuja lini, lakini mtoto lazima utizame utu uzima, baadaye utakuwa vipi.
Sawa sawa, asante sana. Kwa niaba ya Nyera Mtanzania, naitwa Ivan Mapunda. Panapo majaliwa ya uhai na uzima, tukutane Jumatatu hapa hapa kwenye Mwangaza wa Habari. DW ndio ambayo inafuata.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.